Basi hatimaye tunasonga mbele zaidi na sasa ni katika episodi nzuri. Hii hapa ni episodi ya 16, mashine bora, mashine bomba, smart kwelikweli. Nami nikwambie twende sambamba zaidi. Bana, mambo ni moto, mambo ni bamba, mambo ni fresh, mambo ni burudani. Sasa tunasonga mbele katika episodi ya 16. Ni kupitia 0624858581. Bana, tunazidi kusonga mbele zaidi kama kawaida, kama ada, tukiwa na wadau wengine kibao kutoka Tanzania, burudani ikiwa inazidi kuwa ya moto, burudani inazidi kuwa bam bam, burudani inazidi kuwa fresh. Mimi ni kukaribisha sasa rasmi katika episodi hii hapa ya 16 wanaita Vintage Shadow. Bonge la picha, twende sawa zaidi kama kawaida. Basi hapa ndiko ambako tuliishia katika episodi ya 15. Hii hapa ndo episodi ya 16. Tunaunganisha baba na baba kama kawaida na wadau wengine kibao. Sasa walikutwa hapo mzee, harakati na kuwaje ni kuweza kutoka. Sasa subiri kwanza hapa, nataka niweze kupanda pale. Sasa kwa bahati kuna mama alikuja hapa. Anasema acheni mambo hayo. Kwanza walimsikiliza, walimsukumia mbali huko. Sasa ni kuweza kuwakimbiza hao watu, kuhakikisha kwamba wanawapata, maanake mambo yameshakuwa mazito. Sasa mama kawapotezea direction na akaumia kabisa. Mambo ni mazito baba, mambo ni mazito. Sasa wamewakimbiza, wamewakosa. Sasa nyinyi nendeni huko wawili mnifuate. Sasa inabidi kuweza kumfuata mzee. Wanawakimbiza watu. Miguu nisaidie baba. Hiyo ndo Tianjin. Wababe kibao hapo. Mji wenye wababe. Risasi bado ni za moto, zinaendelea kusikika mzee. Asikwambie mtu. Sasa fika mbele. Jamaa kaa chizi. Aliwatishia kwa vidole. Sasa mama bado anaendelea kusogea. Alikuwa hataki kuweza kuona watu wanapigwa au wanauawa.
结果拔开了，麻烦你给我缝上，最好
Anasema hebu angalia hii namna gani ya kuweza kufanya.
一模一样。
坐一会儿喝点水啊，一会儿就好了。
好，
Basi angalia kwa umakini.
你看昨天晚上溜溜弯有好处吧？
Hivyo nadhani kwamba ni jambo jema.
有几条活
Unajua jana usiku mimi nitaka nitembelee umote ili tuweze kujua sehemu gani leo tunaweza tukaenda.
一用，把他们阻截了。
Kwa hiyo mimi naona kama kila kitu kiko sawa tu.
放心吧，现在暂时安，
Usijali bana, askari hawezi kuja hapa. Hapa ni sehemu pako salama. Kwa hiyo hao watu ni kina nani? Anasema watu ni miongoni mwa watu ambao wanataka kuniua. Kwa hiyo inamaanisha tumeshajulikana?
至少
Hapana, bado hatujajulikana.
是那天在路上追你的。
Kwa hiyo watu wanakutafuta wewe, si ndio?
他们
Anasema ndio, wananitafuta mimi kwa udi na uvumba.
吝惜子弹呀，恨不得把我打。
Lakini mimi hata siwajali.
那个
Wala usio na wasiwasi kuhusiana na hilo jambo.
不少钱。
Kila kitu kipo poa tu. Kwa mpole. Sasa mama huku akiwa bado mtaani anatembea, anajaribu kuweza kuzunguka zunguka labda atawaona wale watu ambao walikuwa wakiweza kufukuzwa. Lakini alizunguka we hakuona kitu. Basi huku mtaani kama kawaida, wasioya hii eneo hili
哎，地方得马上转移。
hoteli tunaokaa inabidi tuweze kuondoka haraka sana.
我在
Kwa hiyo misheni yetu ni kutafuta namna kuweza kumpata Mr. Gao ili tuweze kujua uhakika wa usalama wetu na usalama wako kwanza. Au unasemaje? Aya. Basi mama huyu aliumia. Alikuwa akirejea nyumbani taratibu. Asa Shiang, anamuita Shiang. Lakini Shiang alikuwa ashaondoka muda mrefu sana.
We Sheang, ita Sheang wala isaidii. Sheang alikuwa ashaondoka. Akiwa hapa kuna askari walikuwa wanakuja. Basi Captain Chui yuko hapa. Aso ni saa 4 sasa hivi.
也许他们不方便吧。
Kina huko hawajapiga simu, anasema bado hawajapiga simu.
审讯搞完了。
Na hisi labda mambo bado hajaenda sawa. Huyu Lu Xiaobao huyu ameweza kuongea kuhusiana na master wangu.
长已经通了电话，
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho bado hatujakipitia.
他也许和神通台有关。
Unajua redio yake ina jambo ambalo inahusiana na Shen Tong Tai.
令的方
Kwa hiyo lazima tuweze kujua kwamba maelekezo tunayopata yanakuwaje.
又是敌人的一个烟。
Labda itakuwa ndo adui mpango wake kazi kuhakikisha hili jambo analikamilisha.
进来，
Hebu ingia kwanza.
怎么样？
Nini shida?
陆朝国交代的受训人员和教。
Anasema ndo maelezo ambayo tumeweza kuyapata hapa.
彭州龙、
Fei Zonglong, Zung Sogong, Zhao Yu, Chen Chang
陈诚、曲霞、
walipopatikana Wong Kanchang, Chen Sheyang.
陈四阳。
Sasa ni listi ya majina ya nini? Bado sijajua.
你再说说专训班的情况。
Anasema hebu tuambie hiyo jinsi ambavyo mlikuwa mkijifunza. Anasema hamna, mimi najua tu kitu ambacho nilichoweza kuandika.
霞
Kwa hiyo majina ambayo nimeandika ndio yapo huko.
讲的是保
Hao ndo kama walimu wetu hao.
点，
Alafu mengine yanakuwa ni asili, kwa hiyo sisi wengine hatujui.
所以我记得住他。
Lakini mimi namkumbuka mtu huyo.
四阳给你们讲过。
Chen Sheyang unamaanisha kwamba alikupa mafunzo? Anasema ndio. Lakini sikuweza kujua baadhi ya mambo mengine kwa sababu ilikuwa kimya kimya sana.
啊，这
Lakini alitufundisha kama nusu siku hivi.
那倒不是，屈教官讲的早。
Anasema kuna vitu ambavyo tayari ambavyo tunajua kwamba namna gani ya kuweza kuvijua na kuweza kuvifanyia kazi.
啊，
Kwa nini ambacho kimetokea tena?
之后一起参加，
Baada ya darasa kuweza kuisha, watu wengi waliohusika hapo waliweza kukamatwa. Na alimkamata mtu anaitwa Shao Menfei. Nini?
曹孟飞同志是你们抓的？
Shao Menfei aliweza kukamatwa na nyie? Ase wewe tulia.
我也是
Anasema mimi kazi yetu ilikuwa ni kufuata tu na kumaliza kazi ambayo tumeweza kupata.
为曹操拼死，
Hatujali kwamba ni nani mtu huyo, ni mtu gani.
直到牺牲。说实话，我心里不你们
Labda tuseme tu kweli ni kwamba nilimkubali sana huyo Shao Menfei. Wewe Dushabo, Dishabao. Hivi unajua hali uliyokuwepo sasa hivi?
这件事情发生之
Anasema usijali kuhusiana na mambo matukio baada ya kuweza kutokea.
后，密报
Tuliweza kupokea simu ambayo ilikuwa kidogo inatuchanganya.
有联系，
Sun Shi ana mahusiano, anahusika na Shao Maofei.
这事儿
Kuna kitu ambacho bado hakijaweza kuwa sawa.
知了。
Na sielewi kwa nini ghafla iliweza kuacha.
周处长，周末
Basi mama aliendelea kuwatafuta wale ambao walikuwa wanawatafuta, lakini mwisho wa siku
你来点烧饼啊。
ase kuna biskuti iko hapa unataka? Akamlamba kofi. Anamfahamu kabisa huyu so. Anajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anamfuatilia. Alafu anamfuata anaambia habari za biskuti. Haya, sasa binti leo inabidi avae kiume, asivae kikike kike tena. Leo katupia kiume, yani wanatupia kidesign ya kiume zaidi kwa sababu wanamtoko wanatakiwa waweze kuhama hii sehemu.
还不错吧？
化妆术不错，是我这。
Anasema naona kama umepangilia mipango vizuri. Asio vipi?
我们女人天生就有化妆
Kuna kitu ambacho nashindwa kuweza kukielewa kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe najua kwamba ni namna gani ya kuweza kukisolve.
杆打扮。
Nini shida?
走吧。
Hebu tuenzetu.
进来。
Sasa ikabidi waweze wewe beba begi. Binti anaona huyu jamaa vipi? Yaani unanibebesha mimi begi? Wewe mpuzi.
身份样的。
Sikiliza wewe. Wewe unaigiza kama mtu ambaye ni mimi ni bosi wako. Kwa hiyo unatakiwa uweze kubeba mabegi. Sasa jamaa yangu anambebesha binti mabegi. Anataka kumfanya kuwa mtumwa. Sasa wametoka hapo. Binti yeye ndo bosi, alafu anaambiwa bebe mabegi. Kwa sababu sasa hivi wanaigiza kwamba yeye ni mfanyakazi wa mwamba. Sasa akaja kupanda kwenye kimpando hapa na kuweza kuondoka namna hii. Sasa wanahama sehemu kwa sababu hii sehemu ishaweza kujulikana. Watu kutoka Kuomintang wanaweza kaja muda wote.
这是
Kwa hiyo inakuwa sio sehemu salama tena.
个秘密住所，
Anasema mimi na sehemu bana za siri, kama unahitaji tutaweza kwenda kujiunga, tutaenda kwenda kupumzika huko. Ni sehemu ambazo hazijulikani.
你怎么不早说呢？
Alafu jamaa, mbona kuniambia mapema?
这就是个
Nikwambie mapema ili uweje? Mimi tulia, kuwa mpole na sehemu zangu ambazo nimeweza kuziandaa fresh.
里边不是。我要把你带到这儿，
Kwani wewe vipi ndugu yangu? Wewe si wa kiume na wewe umeigiza kama wa kiume. Kwa hiyo tunakuja sehemu kama hii.
我单纯，
Asi unajua mpuzi wewe. Anasema sio mpuzi eti.
这咱们工作需要。
Mimi nakwambia tu kabisa kwamba kazi yetu sisi inabidi tuweze kujua kwamba tunaiweka namna gani.
小兄弟，把箱子。
Ah, wewe leta box, leta box, leta box. Sasa anamtuma binti, binti anakasirika. Yaani kabinti mwenyewe ndo, yaani yeye ndo bosi alafu anatumwa tumwa namna hii. Sasa wameingia katika hiko chumba, chumba kina vumbi. Yaani binti mwenyewe hajawahi kuingiaga katika vyumba kama hivyo. Kina vumbi balaa.
这样啊，你呢简单收拾收拾，我去高家兴打个电话，约个时间，好吧？
哎，不行啊！
都什么时候了，你怎么还不相信我呀？
不是不相信你，这
Anasema mimi sikuamini eti.
不能单独。
Kuna vitu ambavyo napaswa kuweza mimi siwezi kufanya mimi mwenyewe siwezi.
行了吧？
Anasema wewe tatizo lako mwoga mwoga ndugu yangu. Mimi nakupa kazi eti. Yaani utakuwa fresh tu sawa? Usiogope, acha kumuogopa, acha kumfatafata yule mzee yule. Aya, sasa nimekuandalia vitu hapa. Kuna radio hapa baba, vumbi la kutosha. Inabidi uweze kupiga simu kupitia radio hii. Wakati huu Captain Shui alikuwa akisubiri simu muda wote, simu haipigwi. Anajaribu kuweza kutafakari na kuwaza namna gani ambavyo anaweza akafanya hili jambo likawa fresh. Anajaribu kuweza kufikiria. Unajua zamani kidogo alikuwa na mtu ambaye anampenda sana.
马上去南京，
Kama unakumbuka, mke wake aliweza kupigwa risasi. Sorry, aliweza kujilipua na bomu kwa sababu ya
天假，我才能来看你。
所以我们得感谢领导。
kushambuliwa na watu.
见面的
Anasema unajua hii ni nafasi pekee ambayo sisi tumepewa ili mradi niweze kuwa na wewe. Tumebarikiwa kupata nafasi hii.
我想要一个我们的孩子。
平津战役马上就要打响了，
Kikweli kabisa hii ni safari ambayo tumeweza kuianza pamoja.
喜的日子。
Kuna nafasi ambayo tunaweza tukaiweka ili tuweze kufika mbali.
我
Hivi unajua shida ni nini?
转
Shida ni muda. Muda kutoka Nanjing mpaka Guangzhou sio jambo jepesi, lakini naamini kabisa tutaweza kufanikiwa.
能性一种面。
Bwana, kuhusu yeye na kusikia vizuri sana kupitia TikTok. Mikono inafanya kazi. Hawa ni wadau kutoka TikTok kule, tuko live. Wana enjoy maisha. Hata wewe pia unaweza ukanifollow kupitia TikTok kama Wolf DJ Series na ukashare account yangu kwa watu wengi zaidi waweze kunitambua. Huyu mwamba anamuita DJ Kusu ye, mnyama wa kazi, mfollow kule TikTok kule. Mtu wangu wa nguvu kweli kweli. Sasa huyu ni kapteni wanamuita Captain Shui, alikuwa akiweza kukumbuka mambo ambayo yameweza kupita. Ni vitu ambavyo anaweza kuvifikiria.
Kumbuka hizo ni kumbukumbu tu ambazo alizokuwa nazo. Sasa hivi ndo hivyo tena.
生之后，我那上次
Bado anaendelea kukumbuka zaidi mpaka simu ambayo yule kijana ambaye aliweza kumkamata alikuwa akiisemea
从目前的材料来看，陈思阳是我们的同志。
kuhusiana na Chen Shang.
问题
Yaani kila kitu anajaribu kuweza kuvifikiria. Unajua kuna muda unaweza kukaa, kuna mambo mengi ukawa unaweza kuyarejesha sasa.
非同
Akafikiria kwa kina sana. Kumbuka hapo bado hajapokea simu kutoka A9 Jin, hajapokea simu kutoka huko. Basi hii hapa ilikuwa episodi ya 16. Niko na wadau kibao wanazidi kutoa support ya nguvu, lakini pia niko live kupitia TikTok. Wanangu wa TikTok wananipa nguvu, manake mwenyewe nishajichokea, lakini napata vibe kutoka kwa miamba ya kazi. Kuhusu ye TV na kupata maniga. Yeah. Kumbuka ni Wolf DJ tena Seven Voice kama kawaida. Mimi ni kukaribisha katika episodi ya 17. 16 inaisha hapo, wanaita Vintage Shadow. Bonge la picha, twende sambamba zaidi. Lakini twende tupige bao kupitia TikTok kule unaweza kunifuata na tukawa tunapiga story mbili tatu. Nikiwa na tafsiri movie kama hivi, alafu nikiona wadau wako TikTok live, huwa wana enjoy kwa sababu wananipa company. Muwe mnapiga like nini na mnajitahidi kusambaza sambaza kwa wana, bila kusahau gift. Kuhusu ye tu magift, kuhusu ye sio na like like tu. Bwana, tukutane katika episode ya 17, 16 inaisha hapo, wanaita Vintage Shadow. Sina la ziada, tukutane katika episode hiyo 16, ndo tunamaliza hapa. Twende sawa zaidi kama kawa.